Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani wa sawa kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo sehemu mbalimbali Jumatatu ya leo Aprili 16, na kuna vingi ambavyo vinapatikana hapa. Hisani kubwa kabisa itakuwa ni ya Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa hai ambayo tutakuwa nao kuanzia sasa mpaka pale ambako tunasema tamati. Mimi naitwa Hashim Ibwe, ni kukaribishe sana wakati huu ambako tutaanza na habari za hapa hapa nyumbani Tanzania. Kocha na wachezaji wa Tanzania Prison wamelalamikia mwamuzi wa mchezo wao jioni leo dhidi ya Simba SC kwa kile wanachoamini kama mwamuzi alitoa penalty kwa wapinzani ambayo haikuwa sahihi. Tanzania Prison wamepoteza mchezo wao kwa mabao 2-0, huku bao la pili likitokana na penalty ambayo ilizaa kadi nyekundu kwa Jumane Elfadhili.
Kwa kweli mwamuzi niseme mimi nani penalty, nasikitika sana penalty. Kwa sababu penalty nyepesi sana, mwamuzi kama yule unatoa penalty ambayo mtu kacheza mpira unakwenda kutoa, lakini lengo nadhani ilikuwa ni kumaliza game kwa sababu alikuwa pengine na uhakika goli moja tunaweza kurejesha, pengine akaona bora amalize game kabisa. Kwa ujumla mchezo ni mzuri, mchezo mzuri, nawapongeza Simba kupata ushindi na naendelea kuwapongeza tena timu ambayo imejiandaa vizuri kama sisi, lakini tuseme aloshindwa ndo kashindwa, hakuna la kuzungumza jingine.
Mimi niseme tumepoteza mchezo, mchezo kwa mzuri, lakini kuna muda mwingine marefa anatakiwa awe fair, kwa sababu namlaumu refa kama ile penati ya pili imetunyong'onyesha. Kwa hiyo bado sikubaliana na maamuzi ya refa ya penati ile block ya mpira. Kwa hiyo kwa sababu aliamua ni penati, basi tunashukuru, ndo matokeo ya mpira, hatuna la kusema.
Naam, wakati Prison wakiwa wanalalamikia penalty hiyo, Simba wameelekeza akili zao kwenye michezo iliyobaki kuhakikisha kwamba hii inakuwa ni lazima wanatoa ubingwa katika msimu huu.
Kiukweli kwa mpira wa Tanzania kusonga mbele na kwa shida kidogo, yani tutapata tabu sana, bado utabaki hapa hapa. Nakumbuka juzi hivi wakati wanagawa tuzo za msanii bora, Rais mstaafu Kikwete aliongea kama masiara kuwa marefali wangekuwa hawafahamiki wanakotoka afu wanakuja kuchezesha mechi, mpira ungekuwa mzuri sana na tungefika mbali. Aliongea kama masiara, lakini alikuwa na maana kubwa sana.
Ingekuwa pia katika mpira na marefa hawajulikani, ingesaidia kidogo. Naona Haji Manara anashangilia sana, maana marefa kujulikana mapema, kuna mtu anapewa kazi ya kuzungumza na marefa tu.
Katika mchezo huo Simba walipata mabao yao kupitia kwa John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi aliyefunga kwa mkwaju wa penalty kufuatia John Bocco kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari.
Gol! Simba wanaandika bao la kwanza. Simba wanaanza yale mambo yao. Simba wanaandika bao la kwanza katika dakika 35 ya mchezo. John Rap
Unaona kabisa Erasto anampindua mtu, anaingiza Jalo kutoka wingi ya kushoto kaskazini, mashariki mwa kusini mashariki mwa uwanja, inakuwa rebound jinsi ambavyo unaona alivyopindua, kenda kagongo ule mpira unakwenda anapiga mwamba, rebound anakwenda anaimalizia John Bocco ndani ya sita, ile hazina yake mabao akiwa anatoka sasa katika idadi ya yale mabao 13 na kipandisha kwenda mabao 14. Kwa hiyo
mimina kule, anajaza ule mpira. Gol! Simba wanaandika bao la kwanza. Simba wanaanza yale mambo yao. Simba wanaandika bao la kwanza katika dakika 35 ya mchezo. John Rap.
unaona kabisa Erasto anampindua mtu, anaingiza Jalo kutoka wingi ya kushoto kaskazini, mashariki mwa kusini mashariki mwa uwanja, inakuwa rebound jinsi ambavyo unaona alivyopindua, kenda kagongo ule mpira unakwenda anapiga mwamba, rebound anakwenda anaimalizia John Bocco ndani ya sita, ile hazina yake mabao.
Prison wao na malalamiko, wakati Simba hivi sasa wanaelekeza akili zao kwenye michezo iliyosalia ili kuhakikisha kwamba wanatwaa ubingwa.
Mechi Simba ikija kucheza inakaa vile finali kwetu, lakini cha lazima tumekifanya, tunamshukuru Mungu, tunaangalia mbele hivi. Tumecheza tofauti na mechi tulicheza mechi ya juzi, lakini leo palikuwa afadhali, mpira umetembea na timu tumecheza nayo ilikuwa imejipanga vizuri, inajua kucheza. Ndio maana unaona hata kupata goli kwa shida, lakini unajua mechi kama imeshakwisha hiyo ilishakwisha. Lakini hivi tuko sasa mbioni ya kugombania ubingwa. Hapa tunajua kama tunaenda kucheza na timu ngumu, timu yenye inachezea nyumbani, lakini na sisi tunajipanga vizuri.
Kwanza ningependa kushukuru wachezaji wenzangu kwa jinsi tunavyopambana. Mimi kwanza nashukuru tumeweza kupata pointi zetu tatu ambazo tumezifuata siku ya leo. Tumeshinda game na ni vizuri zaidi tumeendelea kujiweka zaidi juu.
Kwa upande wako game ilikuwaje?
Game ilikuwa tough sana siku ya leo. Prisons ni timu nzuri, ni timu ambayo nini wapo physical sana. Kwa hiyo game ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata ushindi.
Mbio za ufungaji unazungumziaje?
Mimi naangalia sana kwanza kuisaidia timu yangu kupata point 3, na mimi nashukuru tumeweza kupata point 3 na tunazidi kuendelea kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuliko mimi kuwa mfungaji bora. Asante.
Sema
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama na kupata point 3 muhimu. Na pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma, kupambana kwa ajili ya point 3, na Mungu atusaidia tumeweza kufanikiwa. Na pia mashabiki wetu kwa support wanaotupa, ni support kubwa sana, wanatupa nguvu kubwa. Pia tunashukuru sana na tunaomba waendelee ili tuweze kumaliza msimu vizuri. Mchezo utakuwa mgumu ukizingatia tunaenda kucheza ugenini. Lipuli ni timu nzuri, ukiangalia mechi iliyopita wameshinda. Kwa hiyo naamini tutajipanga vizuri na kocha anajua Lipuli, sisi wenyewe tunajua. Kwa hiyo atapanga game plan nzuri ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo unaokuja. Asante sana.
Bao la John Bocco linataka kufanana na lile alilofunga dhidi ya Simba Machi 30, 2014, wakati huo alikuwa akiitumikia klabu ya Azam FC. Hili ni bao la 98 la ligi kuu kwa John Bocco tangu aanze kucheza msimu 2008-2009 akiwa Azam FC, na amebakisha mabao matatu pekee afikishe mabao 100 ndani ya ligi kuu. Wiki iliyopita Emmanuel Okwi alifanya mahojiano ya kipekee na Azam Sports na kuzungumzia ushirikiano wake na John Bocco ndani ya klabu ya Simba na kile ambacho wanahakikisha wanakifanya kwa ajili ya timu kusonga mbele.
Sana ni mchezaji ambaye ana uzoefu, ni striker mzuri sana. Game tulivyocheza na Mbeya City, alinifuata akaniambia ikitokea nafasi ukapata penalti utapiga wewe, kwa sababu wewe upo kwenye nafasi nzuri sana zaidi ya kuchukua ufungaji bora. Kwa hiyo ukiangalia tupo na teamwork zaidi, na ni kitu ambacho kinatusaidia mpaka sasa hivi, kwa sababu sisi tunaangalia timu kwanza alafu ndo tunaangalia individual.
Emmanuel Okwi anaingia hatari, referee anasema ni penalty. Simba wanapata penalty. Anapiga la gol! Bao lake la
19, Okwi anaandika bao la 19 ya kwanza katika mchezo, iko ni penalty ambayo inaandika bao la 19, iko ni jumla mabao mawili kwa Simba katika mchezo huu.
Hili ni bao la 19 kwa Emmanuel Arnold Okwi, lakini katika mchezo wa leo ni bao la pili. Simba 2.
Ni kwa bahati mbaya tu siku hiyo penalty haikutokea, lakini leo John Bocco alipofanyiwa madhambi akatimiza kauli yake kwamba atakuwa akimwachia penalty Okwi ambaye hivi sasa amefikisha jumla ya mabao 19. Ushindi mfululizo wa Simba umewapa matumaini mashabiki wao kwamba watakata kiu yao ya takriban misimu mitano. Mmoja wa mashabiki hao ni Said Muchacho ambaye ni muasisi wa mtindo wa kidedea wenye miaka ya 90 ambako ulikuwa ni maarufu miongoni mwa mashabiki wa Simba. Muchacho alisusa kwenda uwanjani kuishangilia timu yake tangu mwaka 1993 pale Simba ilipofungwa 2-0 na Stella Abidjan ya Ivory Coast kwenye fainali ya kombe la CAF. Aliendelea kutoa dukuduku lake la moyoni na hii leo amerejea tena kuona kwamba ana matumaini Simba inakwenda kutwaa ubingwa huo.
Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba sisi tushachukua ubingwa, hata kama mechi hazijakwisha, lakini ubingwa ushakuwa ni ubingwa wetu Simba Sports Club.
Mechi hazijaisha.
Kwa muda miaka 4 tuliopoteza ubingwa, sasa tunarudisha ubingwa Msimbazi, na namwambia mtani sasa Yanga kushnei Simba sasa hivi inaitwa Bo Fine Che.
Inaitwa?
Simba sasa hivi Bo Fine Che.
Ina maana gani hiyo?
Ina maana ni nzuri sana. Yanga kushnei, ina maana Yanga hamna kitu mwaka huu.
Mambo ya mshike mshike na hiyo alosema Muchacho hapo inakuwa nzuri zaidi. Hivi sasa tunaenda kule kusini mwa Tanzania ambako timu ya Ndanda FC imekubali kupokea kichapo cha bao 3-1 katika uwanja wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona, na huu ni mwendelezo wa harakati tu za mpapaso za wanamgambo wa timu ya Ruvu kwa kila timu ambayo wanakutana nayo. Mohamed Mwaya yeye anakuja na taarifa kamili.
Msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire anasema huu ni mwendelezo wa mpapaso kwa kila timu watakazokutana nazo, ambapo anatumia fursa hii kuwatumia salamu timu ya Yanga Sports Club kuwa wajiandae na mpapaso.
Na tuliwaeleza Watanzania kwamba sasa hivi kila ambaye tunakutana naye tutampapasa, na hii tuliisema kabla hata hatujacheza na Azam.
Iwe nyumbani iwe ugenini ni kupapasa. Watu hawakuelewa. Azam akaja tukamtandika. Tukaja huku tulikutana na maneno, tunaona wanatutumia kwamba Wamakonde wanasema kupapasa au kupapaswa kwao ni tusi. Kwa hiyo wahakikishe kwamba zahama hii haiwakuti. Sisi tukasikia na sisi tulishaingiwa kidogo na huruma kwamba kumbe maneno ya Kiswahili kwa lugha nyingine ni matusi, kwa sababu tafsiri ya Kiswahili kupapaswa neno la kawaida.
Kocha msaidizi wa timu ya Ndanda Sports Club Musa Mbaya anasema wamepokea matokeo hayo kwa shingo upande, ambapo anasadiki ya kuwa walijiandaa kwa nafasi yao, hivyo bahati haikuangukia kwao.
Kama ulivyoona timu yetu kucheza vizuri, kwa sababu siwezi kumshushia mtu lawama labda mchezaji mmoja karibu. Mimi naamini timu nzima kucheza vizuri, japo tulianza kutangulia kupata goli na tukashindwa kulinda goli letu, kama ulivyoona wakasawazisha na wenzetu wakafunga magoli mawili ya haraka. Mimi naamini ni sehemu ya mchezo, tutajipanga kwa mechi ijayo.
Mashabiki wa timu ya Ndanda wanaonyesha kilio chao juu ya katibu mkuu wa timu hiyo, ambapo wanadai hawana imani naye na hivyo kumuomba kung'atuka katika nafasi hiyo.
Sisi timu ndio inatufanya sisi hapa tukae vizuri mjini. Tulikuwa tumeharibika hapa mji huu, tumetulia vijana kwa sababu kuja uwanjani. Njoka hatutaki, hatuachie timu yetu, kuna watu wanajua kuongoza mpira hapa.
Katibu mkuu yeye ndo mwenye timu, yani ndo mwenye kila kitu. Lakini hatuoni kazi ya katibu mkuu ikoje. Ushaniona? Sisi washabiki tunaumia, yani tunaumia kutoka moyoni. Na hapa Mtwara bila kambi timu hii inashuka.
Timu ya Ndanda Sports Club imekuwa na rekodi ya kutofanya vizuri katika ardhi yake nyumbani ya Nangwanda Sijaona, ambapo mpaka sasa wamebakiza michezo mitano pekee ambayo itaonyesha kuendelea ama kushuka daraja. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Hii leo pia kulikuwa na Sukari Dabi ambako timu ya Kagera imefanikiwa kuifunga Mtibwa Sugar mabao 2-1 katika mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Kaitaba Bukoba. Hii leo katika mchezo huo Mtibwa ndio walitangulia kuliona lango la wenyeji Kagera dakika 26, bao likifungwa na Salum Kihimbwa. Kagera Sugar wakasawazisha dakika 45 kipindi cha kwanza na goli la pili likifungwa dakika 53 na mabao yote mawili yakifungwa na Jafar Kibaya.
Unajua watu kwa taswira ya nje wanavyochukulia Kagera Sugar na Mtibwa Sugar wanajua ni ndugu, lakini nyinyi wenyewe mashahidi. Na siku zote tangu mimi nacheza Mtibwa tukikutana na Kagera ni vita. Lakini sasa huu ndo mpira unatakiwa, umeona? Huu ndo mpira. Lakini niwapongeze wachezaji wangu, wamepigana mpaka mwisho, tumeweza kushinda mchezo.
Umetoka nyuma mwalimu, ulianza kushtuliwa kwa goli, waliongoza wao, lakini baadaye ukafanikiwa kusawazisha na kufunga. Ni kitu gani unafikiri ulikifanya mwalimu?
Mpira ni dakika 90. Mpira dakika 90, na mpira ukifanya makosa watu wanafanyaje? Wanatumia. Na mpira ni time and space, si ndio? Muda na nafasi unaotumia ndio sawa.
Mwenyezi Mungu, mchezo tumemaliza salama, japo tumefungwa. Hatukutarajia hichi kitu, tulijipanga kuja kutafuta pointi tatu. Mwenyezi Mungu hajatujalia, japo kuna mambo madogo madogo ambayo kuwa siwezi kuelezea, wasimamizi wa mpira wanaweza kaiongelea kwa undani zaidi.
Lakini wachezaji wako wameonekana muda mwingi wakilalamika na Zuberi, na kuna wakati ulikuwa unaonekana unawatuliza.
Yes, kutokana na uchezeshaji wa mwamuzi, wale wachezaji wanatumia nguvu, wanatumia nini? Kwa hiyo akiona vitu ambavyo kwa wanafanywa sio, lazima utaona analalamika. Lakini yote na yote tunamwachia tu wasimamizi ambao kwa wanaweza kaangalia kama refaria na matatizo au kama nani, tunayaachia huko kwa TFF. Lakini si kazi yetu kucheza mpira na kuja kutafuta pointi tatu. Hivyo vitu vingine sio kazi yetu. Ndio maana nikawa nawatuliza wachezaji wapate kurudi katika plani yetu, tutafute pointi tatu.
Mgeni rasmi katika mchezo huo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawilo, ambaye alitoa pia mashabiki rai kwa mashabiki kuendelea kuiunga mkono Kagera Sugar.
Mimi nadhani Kagera Sugar yenyewe tuichukue kwamba, na ndivyo ilivyo, ni timu ambayo inawakilisha mkoa huu. Tunaziona timu mechi nyingi hapa, tunaona timu nyingi hapa, tunaona Simba, Yanga, Azam, zile timu kubwa kubwa zote za nchini kwa sababu ya Kagera Sugar. Sasa siku Kagera Sugar haipo kwa sasa hivi, manake hizi mechi na uwanja huu ambao ni mzuri sana utakuwa upo tu. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwa wananchi kwamba wahakikishe wanakuja kuwapa moyo wachezaji wa Kagera Sugar kwa sababu ndio timu yetu ya mkoa iliyoko ligi kuu, ni timu pekee. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba yenyewe tunaipa morali ili iendelee kuwepo.
Naam, wa sawa maji ya kunywa hai hivi sasa tutarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Endelea kusalia nasi ndani ya Mshike Mshike Viwanjani.
Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu na bado uko nami Hashim Ibwe. Tuendelee na taarifa zetu ambako timu ya taifa ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 17 Karume Boys imeondolewa kwenye mashindano ya vijana chini ya umri huo yanayoendelea kutimua vumbi huko Burundi kutokana na wachezaji 12 wa timu hiyo kuzidi umri. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa CECAFA Nicholas Musonye, amesema Zanzibar imeondolewa baada ya kuvunja kanuni za mashindano. Taarifa hiyo ilieleza kuwa kosa la Zanzibar ni kuchezesha wachezaji 12 waliozidi umri kinyume na kanuni za mashindano. Kufuatia kosa hilo, CECAFA imeiondoa Zanzibar kwenye mashindano hayo na kuipiga faini ya dola 15,000 sawa na shilingi milioni 30 za Kitanzania, ambapo fedha hizo zitafidia gharama za tiketi, chakula na malazi kwa siku zote walizokaa nchini Burundi. Kwa kosa hilo pia Zanzibar imefungiwa kushiriki mashindano yote ya CECAFA mpaka watakapolipa fedha hizo. Mbali na Zanzibar, nayo timu ya Ethiopia imepokonywa alama 3 kwa baada ya kukutwa na kosa kama la Zanzibar. Kwa mujibu wa CECAFA, Ethiopia walichezesha wachezaji watatu waliozidi umri, ambako wachezaji hao tayari wamefukuzwa kwenye mashindano hayo na kuamriwa kurejea nyumbani. Kutokana na kosa hilo, Ethiopia imepigwa faini ya dola 5,000 pamoja na kutoruhusiwa kujaza nafasi za wachezaji hao. Mshike Mshike Viwanjani imewatafuta viongozi wa chama cha soka Zanzibar ZFA kuzungumzia sakata hilo, lakini wamesema kwamba kwa sasa hawawezi kuzungumza chochote kwa kuwa hawajapata taarifa rasmi. Naam, wawakilishi wa Tanzania kimataifa, klabu ya soka ya Yanga imeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi yao ya marudiano dhidi ya Wolaita Dicha ya Ethiopia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi hiyo itapigwa Jumatano hii saa 10 jioni kwa saa za hapa nyumbani ambazo ni sawa na saa za Ethiopia. Akizungumza na Azam Sports mara baada ya mazoezi yaliyofanyika kwenye uwanja wa Old Stadium ulioko mjini Hawassa, nahodha wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro amesema wamejipanga vyema kuhakikisha wanalinda ushindi wao wa bao 2-0 waliopata hapa nyumbani juma lililopita. Cannavaro anasema hii ni nafasi yao kujihakikishia wanatinga hatua ya makundi CAF.
Sisi tunaendelea vizuri na tumemaliza mazoezi mazuri, ila tuko upande wetu kwamba tunasubiri siku ya Jumatano ili tuweze kucheza mchezo wetu, kwa sababu mchezo utakuwa ni mgumu na tunawaheshimu wapinzani, ila tuko upande wetu kwamba tumejipanga vizuri na hakuna majeruhi yoyote. Yoyote atakayepata nafasi basi ataitumikia vizuri siku ya Jumatano na kuweza kushinda. Bado mechi ngumu kwa sababu tunacheza na watu ambao wazuri, kwetu sisi bado mechi ngumu, na sasa hivi tunaangalia kwamba lazima tupate goli ili tuweze qualified. Tukipata draw safi, lakini kwetu sisi lengo letu ni kushinda mchezo wa siku ya Jumatano.
Lengo ni kushinda, lakini plani ipi ambayo mnaingia nayo kuhakikisha mnashinda?
Kwa tahadhari kubwa, kwa sababu tunaocheza nao ni wazuri.
Hali ya kikosi, kuna majeruhi wenzako?
Hakuna mtu ambaye injury yoyote.
Neno lako kidogo kwa mashabiki wa soka Tanzania.
Na waomba tuombee dua na wazidi kutuombea kwa sababu tunawakilisha nchi.
Haya, kila laheri jeshi la Jangwani siku ya Jumatano katika mchezo dhidi ya Wolaita Dicha. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu ambako tunahitimisha makala hii, lakini niwashukuru sana Bakhresa Food Products Limited kupitia maji yao ya kunywa ya Uhai ambayo ametuweka hapa kwa dakika 30. Kutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Alamsiki.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.